Yes, ndani ya The Ottoman Series ndani ya Kiswahili TV, karibu sana pia kusubscribe kama bado hujasubscribe. The Ottoman leo tunaona vita ni kali kati ya waziri mkuu pamoja na kijana wa Ertugrul Bey anajulikana kama Osman. Huyu ni Bey wa kabila la Wakai. Osman alitekwa na waziri mkuu kulingana na vita iliyoko kati yao, na mpaka sasa yeye na maaskari wake wanaendelea kuchezea kipigo kikali sana ndani ya ngome ya waziri mkuu, lakini tunaona waziri mkuu anafanya jitihada mbalimbali ili kuweza kulidhibiti au kulitawala kabila la Wakai, na ni kitu ambacho Osman hawezi au hakitaki. Lakini kaka yake anajulikana kama Gunduz, tunaona tayari ni mlaini, alishachimbo biti na waziri mkuu, kwa hiyo ashaingiza upepo na kidogo atafata matakwa ya waziri mkuu. Barua inatoka kwa Sultan kuwa Osmani inahitajika aende Konya akaonane na waziri na Sultani, lakini waziri mkuu anajua iwapo Osmani ataenda kuonana na Sultani ataweza kumharibia. Tunaona jitihada mbalimbali za Osmani kuweza kujiokoa, lakini inashindikana. Tunaona mwisho kabisa waziri mkuu anataka kumnyonga ili asifanikiwe kwenda kuonana na sultani, anataka kumnyonga. Vikwazo mbalimbali vinatokea, lakini bado waziri mkuu anapambania kuweza kutoa uhai wa Osman. Vipi mengine yapi atakayojiri ndani ya The Ottoman? Vita kali kati ya waziri mkuu pamoja na Osman, mwisho wake ni upi? Nani kuibuka mshindi? Hii ni Kiswahili TV. Kama bado pia hujasubscribe, karibu sana, usikose mwendelezo.